Malawi, Afrika ya Kusini na Tanzania kumekuwa kuna hali ya sintofahamu Zungu. Hili limekaaje?
Yeah, of course, kuna hali ya sintofahamu ambayo inaendelea kati ya hizi nchi tatu ambazo zote zinapatikana kusini mwa jangwa la Sahara kwa maana ya Tanzania, Malawi na Afrika Kusini. Malawi na Afrika Kusini wamepiga marufuku bidhaa za kilimo za Tanzania, bidhaa kama unga, mchele, mahindi, zote zinazohusiana na kilimo.
Zote au ni baadhi? Zote. Okay.
Na hapa tukizungumzia bidhaa za kilimo tunazungumzia mahindi, nafaka hizi. Sisi tunalima mahindi, tuna mchele, tuna unga. Ni bidhaa maarufu za kilimo ambazo Tanzania inalisha Afrika Mashariki. Kwa Malawi wamepiga marufuku na Afrika Kusini, hawataki ziingie kwao.
Ndio. Kwa nini
Hakuna sababu, lakini ukimsikiliza waziri wa kilimo wa Tanzania Hussein Bashe anasema amefanya jitihada sana za kuwasiliana na taifa la Malawi na Afrika Kusini ili kuruhusu bidhaa za Tanzania za kilimo, lakini hakuna majibu yoyote. Kwa mfano, Bashe amekuwa akifanya mawasiliano mengi sana na waziri wa kilimo wa Malawi, lakini kumekuwa hakuna majibu yoyote. Kwa hiyo mpaka sasa Tanzania hawaelewi na hawajui ni kwa nini Malawi na Afrika Kusini wamezuia bidhaa za kilimo za Tanzania. Kwa hiyo Tanzania wametoa wiki moja kwa Malawi na Afrika Kusini kuhakikisha wanabatilisha zuio lao la kuzuia bidhaa za kilimo Tanzania.
kuingia kwenye nchi zao?
Na wanarejesha. Kama watofanya hivyo, Tanzania itachukua hatua kali. Na moja kati ya hatua ambazo Tanzania watachukua ni kuzuia bidhaa za kilimo za Afrika Kusini na Malawi kuingia kwetu.
Kuingia Tanzania.
Wewe kama unakula yale zile apple zile zinatoka Afrika Kusini ambazo zipo kwenye supermarket, zinauzwa 1000 moja, ziko nyingi sana mjini hapa Dar es Salaam, zile zinatoka Afrika Kusini zitazuiwa.
Ah. Ah.
Soya inatoka Afrika Kusini na Malawi itazuiwa. Kwa hiyo Tanzania na wenyewe wanasema watazuia kama ili zuio la Malawi na Afrika Kusini litaendelea. Ila mimi my take ni kwamba mimi nawashangaa sana Malawi. Malawi kijiografia hawana uwezo wa kubatwa na Tanzania hata kidogo. Kwa sababu ukitazama nchi ya Malawi jinsi ilivyokaa, Malawi hawana bandari. Ili wapate mahitaji yao mengi ya msingi wanategemea bandari ya Dar es Salaam ambayo kijiografia Tanzania ni karibu sana na Malawi. Na Tanzania kuna bandari kuliko Malawi na Msumbiji, ambako Malawi pia, Msumbiji pia kuna bandari, au kuliko Malawi na Afrika Kusini ambako Afrika Kusini pia kuna bandari. Kwa hiyo kijiografia Malawi hawezi kupindua kwa Tanzania, kwa sababu ili apate bidhaa zake ni lazima ndege zake zitumie anga la Tanzania, ni lazima meli zinazoleta bidhaa Malawi zitumie bandari ya Tanzania, kwa sababu ndo karibu zaidi na Malawi kuliko bandari ya Msumbiji, bandari ya Mombasa na bandari Afrika ya Kusini.
Kusini.
Hawa Malawi malori yao ya mizigo ni lazima yapite Dar es Salaam, Pwani na kuendelea huko ili wafanikishe mambo yao. Kwa hiyo sijui nini ambacho kinaendelea, lakini ukiangalia Malawi kijiografia unaona kabisa ujasiri huo wanaupata wapi? Kwa sababu kijiografia Malawi inaitegemea sana Tanzania. Lakini pia Tanzania imewahi kuisaidia Malawi mahindi wakati Malawi wanakumbwa na njaa. Kwa unajiuliza, kwa mahusiano mazuri kati ya Tanzania na Malawi kuna nini ambacho kinaendelea? Waziri wa Kilimo ametoa tahadhari kwa wafanyabiashara, kama una malori yako unapeleka bidhaa Malawi, acha, kwa sababu mpaka hivi sasa hakuna bidhaa ambazo zinaingia. Kwa Afrika Kusini busara itumike, wale ni ndugu zetu, tumewasaidia kupata uhuru, kupambana dhidi ya ubaguzi wa rangi. Morogoro kule walikuwa na makambi yao, Mandela ameishi Moshi, amekaa sana Tanzania kupambana. So tuheshimiane kihistoria, lakini ni fitna kama nilivyokuambia mwanzo za kibiashara baina ya nchi na nchi, na si jambo geni.
Na nchi.
Tushawahi kuingia kwenye changamoto ya kibiashara kati ya Tanzania na Kenya, Horohoro kule na Namanga kwenye mpaka kati ya Tanzania na Kenya. Kwa hiyo sio jambo ambalo ni geni, lakini inatia mashaka kwa nchi kama Malawi kwamba unajiamini na nini, wakati ukiangalia ramani ya dunia bidhaa nyingi za Malawi muhimu zinapita Tanzania, kwa sababu Tanzania na Malawi ni karibu zaidi. Unaweza ukaingia Malawi kutokea mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Mbinga, lakini unaweza ukaingia Malawi kupitia Ziwa Nyasa ambalo linapatikana Mbeya, ukaingia Malawi.
Zote hizo ni njia kwamba mbali na kupita katika barabara, Tanzania na Malawi imeunganishwa na barabara kwa maana ya ardhi, lakini tumeunganishwa na Ziwa Nyasa. Kwa hiyo yote ni advantage ya Malawi kupitisha bidhaa zao Tanzania. Hawa Malawi wakisema wanatumia bandari ya Kenya hawawezi, watazunguka sana. Kwa sababu hata Malawi kwa mfano ukiangalia ramani ya dunia ilivyokaa, wasema wanatumia ramani ya bandari ya Mombasa Kenya bila kupita Tanzania, watatumia gharama nyingi. Hivyo hivyo hawawezi kutumia bandari ya Msumbiji bila kupita Tanzania. Leo Tanzania waseme marufuku Malawi kutumia anga letu, bandari yetu, Malawi hawatoboi, watatumia gharama kubwa sana. Kwa hiyo Malawi wangetuheshimu tu, kwa sababu bila sisi, kwa Mungu alivyoiumba dunia na jiografia, hawatoboi, watatumia gharama kubwa sana.
Morning Bantu.